Hakika wale ambao wenye kuyaficha maneno ya Mwenyezi Mungu, si mashekhe peke yake. Umeelezwa neno la Mungu ukalielewa, hukutaka kulifanyia kazi, ndiye wewe ambaye umeficha. Akamana mie ndiye mie, innal ladhina yaktumuna ma anzala Allahu minal kitabi, hakika wale ambao wenye kuficha yale ambayo yaliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kitabu cha Qur'ani, kaambiwa wala takrabu zina, akawa amezini na anaielewa ile aya, ndiye ambaye na yeye kaficha. Akiambiwa la tushiriki billah, akamshirikisha Mwenyezi Mungu. Waganga wote anawajua, waganga kuku. Wayashtaruna bihi thamanan qalila, na akaona bwana thamani ya dunia itakuwa basi ndo nitastarehe hapa, kumbe ndo thamani ambayo ilikuwa chache kabisa, thamani ndogo kabisa. Ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nara, Mwenyezi Mungu anasema hawana wanachokula isipokuwa wanakula moto. Mtu akila moto uso wake utakuwa katika hali gani? Kala moto, ukila kuku uso wako si unaonekana sasa unavyonawiri? Na watu wanasema kuku wale unatoa mafuta hivi. Sasa wakiwa waheri ndo waheri, wakiwa washari ni mafuta ya motoni. Ulaika ma yaakuluna fi butunihim illa an-nara wala yukallimuhum Allahu yawma al-qiyamah. Mwenyezi Mungu anasema sitazungumza nao hao, watazungumza na simu tu na wapenzi wao, watazungumza na simu huko duniani. Halo, uko wapi? Niko basi niletee milioni 10. Hakuna wasiwasi mimi na wewe bwana. Lakini Mwenyezi Mungu hatuzungumza naye. Unamwita mpenzi wako aje kusaidia. Wangu wa zamani njoo, siku hizi nakaa huku. Umempa simu, unamtaka wako wa zamani? Wako wa zamani unamjua wewe lakini au upo tu? Wako wa zamani unamtambua? Wako wa zamani wa kwenye zama, zama ambazo hazina zama. Huyo ndiyo wako wa zamani ambaye hana zama. Mtafute katika zama zako za zamani, nani alokuweko kabla hakuna zama wa mpaka zikaingia zama? Nani? Allah. Sasa usimfanye akawa wako wa zamani akawa wako wa zamani tu. Maana yake ukumbuke zamani yako, zamani ya enzi zako za zamani. Kuna nani ambaye mfalme amekutawala kwenye hizo zama? Wewe na mimi ni Allah. Leo nasema wangu wa zamani njoo. Njoo nitizame haya maisha nayoishi babu. Ha, tena nimezidiwa. Umenisahau mwenzio, umenitupa. Nasikia umerudi Dubai juzi. Ha, mambo yako mazuri hujachacha, basi tena tunasahauliana. Hakusahau huyo mwenzio, mtakwenda wote motoni. Mkumbushe tu. Huyo mtakwenda wote motoni, mkumbushe tu wewe. Akikumbuka atakuchukua safari mpaka motoni.